Kuna kocha anaitwa Adel Amrouche. Kocha wetu amefungiwa michezo 8 na CAF kwa sababu alizungumza vibaya juu ya mienendo ya Morocco na matendo yake. Mimi najua kilichomfanya afungiwe kwa sababu tu yule jamaa ni msema ukweli. Ni msema ukweli na hasemi ukweli kuhusiana na CAF tu. Asema ukweli hata TFF. Ndio maana hata baada ya CAF kuja, yani alipozungumza kule, ye nani Karia kaja juu kusema yes na kukataa juu ya kila kwamba huu sio msimamo wa FA. Adel anafungiwa mechi 8. Ilikuwa ni kipindi sawa sawia na kocha wa Morocco ambaye amepigana kiwanjani. Huyu amefungiwa mechi 8 kwa kusema huyu alitaka kupigana na kiwanjani na hao wa Kongo. Akafungiwa mechi hizo. Fikiria tukio la kocha kupigana na la maneno lipi kubwa?
Na tukio la maneno kupigana ni kubwa.
Sasa angalia mechi 3 versus mechi 8, lakini hizi mechi 3 hajatumikia mechi 3, ametumikia mechi hiyo, imefutwa adhabu ya mechi 3, ameruhusiwa kuendelea na mashindano.
Amefutiwa ile adhabu.
Huyu wetu sisi wa kuzungumza mechi 8, habari imeshapo na ameshaondolewa kwenye tournament. Unapata picha gani? Na anachojua mimi anaenda kuwa kufungashiwa vilago hapa kwetu.
Fungasha virago.
Kama anapata fursa ya kuzungumza, najua Amrouche atazungumza mengi sana.
Sisi wa Tanzania,
Ndio.
Karia anatufanyia kazi sisi, afanyie kazi familia yake.
Ndio.
Kwanza kitendo cha kumsema yule bwana alikuwa amepatia, alikuwa amekosea? Kwa sababu huyu kaongea, yule sio Mtanzania, huyu kocha wetu sio Mtanzania, alikuwa anazungumza kwa manufaa yetu sisi.
Ndio. Kwa manufaa ya Tanzania.
Ehe, hawa TFF
Anasema sio msimamo wa FA.
sio msimamo wa Football Association yetu.
Yes. Yes.
Kwa sisi tuanze na Karia. Karia pale yeye kile kitendo alichofanya vile kwanza alikosea, hiyo haina mjadala. Maana ile pengine ndio inazidi tu kumuumiza yule
Amrouche. Yes. Na ndo baada ya maneno ya Karia, CAF akaja na bani out ya mechi 8.
Je, ni kweli kwamba kocha wetu alizungumza uongo? Na kama alikuwa ni mambo yanayoonekana, kwa nini yeye akimbilie kusimama upande wa CAF badala ya kuona kwamba kama
Kwa nini Karia yeye
Sasa kama ni anazungumza vitu ambavyo vinatuumiza.
kocha
Kama anazungumza vitu ambavyo vinatuumiza.
nani
Karia sasa?
au kocha
Kocha anazungumza vitu ambavyo vinatuumiza.
kasema ukweli, kasema uongo?
Kocha sikasema ukweli.
Kwa nini TFF wasisimame na kocha
Kwa nini TFF wakimbilie
Yani
kutetea timu yao? Kwa hiyo nao ni miongoni mwa kuacha timu iharibu, kwa sababu ili timu ihujumiwe, kwa sababu hawawezi kuitetea.
timu yao?
Hawezi kuitetea timu yao.
Yaani wao wako pale wao
Wao wanako kusimama na CAF badala ya
na mimi ninachojua kwa mfano mechi ya Kongo na DR Kongo na Morocco. Mimi nilitaraji kwa yale yaliyotokea kungekuwepo na hatua za kisheria ambazo zingechukuliwa. Ukiacha dhidi ya wachezaji wengi wa Morocco ambao kimsingi kuna wachezaji walikuwa wanawafuata wachezaji wenzao vyumbani kwa lengo la kutaka kupiga.
dhidi ya Morocco.
Hii ni kwa kuleta taharuki. No. Hatupasi kutishiana.
Karia sisi tunaye huyu.
Ndio.
Hakupaswa kuongea. Hiyo haina mjadala. Haitakiwa kukaa kimya kuacha wale CAF kama watakachoamua waamue, kwa sababu yeye maanake alikuwa anamuingiza kingi huyu
Yes.
Huyu
kocha wetu aumizwe
aumizwe na sisi tuharibikiwe sasa na
Ndio.
na sisi tuharibikiwe.
timu nyingine.
Na tushaharibikiwa.
Tunatushaharibikiwa kwenye mechi 8.
Tumempoteza kocha ambaye huenda angeweza kutuvusha. Yaani kwamba kumbuka mechi ya pili tumecheza bila kocha wetu.
Mpaka Mgunda aende.
Mechi ambayo mechi ambayo kimsingi kama kocha angekuwepo probably goli ambalo tulilipata kupitia mbinu zake, kupitia hamasa zake, kwa sababu yeye ndo alikuwa na wachezaji muda mwingi, tusingeweza kupata yale tuliyoyapata. Yaani tusingekuwa kwenda tungezungumza vitu vingine sasa hivi sisi tungekuwa tumefika level za Mauritania za kutokuwa na mchezo wote wa ushindi kwenye AFCON na kuwa na mchezo wa kushinda, tena sio kushinda tu, kushinda na kufika hatua 16 bora. Sisi tungezungumza level zingine kabisa sasa hivi. Na ukiangalia engo ambayo mimi nasimama nayo, sisi tunaendesha michezo kivyetu vyetu, sisi tuna ulimwengu wa kwetu ambapo tunaweza tukafanya mambo yetu sisi wenyewe ili wengine wasituone na ili wasitucheke au tusikinzane na hao watu.
Leo viongozi wetu wanasimama kwenye kutetea maslahi ya vyama vikubwa, mfano kama ni CAF huko, badala ya
Yes.
Au FIFA.
kusimamia ya kwao ya nyumbani kwao. Ndio maana juzi rais anamkataa nani? Anamkataa kocha, anasema sio msimamo wa nini? Sio msimamo wa taifa kwa maneno aliyoyasema. Lakini ukiangalia yule kasema ukweli.
Ni mdau wa michezo na moja ya vitu vinavyonikwaza kwa yani vichache hivyo vichache katika vingi vinavyonikwaza ambavyo kimsingi vinapaswa kufanyiwa marekebisho ili tuweze ku advance kutoka hapa tulipo tufike sehemu zingine.
Ni Na msikilizaji, hao waliowasikia ni wadau wa michezo nchini Tanzania. Umeyasikia TFF, umeyasikia Karia. Je, wewe unasema nini? Kwa heri. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.